TV Updates.
TPA ina pesa ya kutosha ya kufanya survey kwenye bandari zetu ya
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza mamlaka ya bandari nchini kuona namna ya kutenga fedha na kufanya utafiti katika maziwa yote makuu, na hii ni kutokana na ukweli kwamba serikali imewekeza fedha nyingi katika kufufua na kujenga meli. Ameyasema hayo Mwanza katika kikao na wafanyakazi walio chini ya sekta ya wizara hiyo baada ya hoja hiyo kuwekwa mezani na mmoja kati ya washiriki wa kikao hicho baada ya Mheshimiwa Waziri kuhitaji kusikia kutoka kwao.
Umeeleza vizuri kwamba chombo chetu ni cha kisasa, meli ya ukubwa huo, lakini maziwa yetu yote Tanganyika, Victoria, Nyasa hayajawa surveyed.
haja survey.
Yes sir. Sasa hivi vyombo ni vipya na vikubwa. Usalama wa kapteni anapokuwa kwenda kuongoza meli sasa, yani ni wasiwasi kwake, anatumia uzoefu wa lookout. Kwa hiyo ni tatizo, Mheshimiwa Waziri, tunaomba tulifike kwako. Najua tumewahi kuaddress, lakini kwa sababu umependa usikie kutoka kwetu, swala la survey lichukulie uzito wa hali ya juu, ili vyombo vyetu vitakapoanza kuoperate viende kwenye ruti ambazo ziko salama.
Ni kweli tumeinvest sana kwenye meli na lazima ruti zetu au bandari zetu lazima ziwe surveyed, zifanyike survey, halafu tuwe na chart ambayo inatuongoza kila kwenye bandari. Sio hivyo tu, lazima tuweke signal towers, tuweke maboya, otherwise hawezi kwenda tu kapteni kama anapiga piga ramli, haiwezekani. Ni mambo ya kuamua tena, tuamue sasa. Hili jambo halihitaji muda mrefu. Bandari hizi ziko chini ya TPA, TPA wana resources, hili jambo watalifanya, kwa sababu TPA wakifanya hivyo, nyinyi mkiingia pale TPA wanapata malipo. Hii itabidi tuwape kazi TPA wafanye, wala sio serikali. TPA ifanye tu. TPA ina pesa ya kutosha ya kufanya survey kwenye bandari zetu, ya kuweka hizo maboya, za kuweka signal towers na vitu vingine, na kuchora hizo chart, ndio kazi yao. Hatuwezi leo tumejenga meli karibuni bilioni 91, kesho tunaipeleka pahala inakwenda kukaa, haiwezekani. Sio hilo tu, halafu lazima tuwe na mpango kwamba bandari zetu tufanye dredging. Hizi bandari baada ya muda zinajaa mchanga. Dar es Salaam ile leo inafanywa dredging. Na hizi bandari kwa mfano ukienda Tanganyika, ukienda hapa, ukienda Bukoba, naamini nazo zinakuwa na mchanga unajaa. Kwa vile tununue vifaa vyetu, bandari wanunue vifaa vya kufanya dredging hasa kwenye kanda ya ziwa.
Awali Mheshimiwa Waziri alizungumzia ziara yake ya takriban siku 4 jijini Mwanza na kusisitiza kupuuza maneno ya watu wachache wapotoshaji kwenye miradi ya serikali.
Katika ziara niliyoifanya hapa, nimetembelea siku ya kwanza, nimekwenda kwenye daraja lile, daraja la Magufuli au Kigongo Busisi. Wale wanaopita wakisema sema, oh, sijui kazi zimesimama, kazi sio, wanapotosha. Nyinyi wenyewe mnafanya kazi kwenye wizara hii, chukueni tu baadhi ya siku mnaokaa maeneo yale, mkatembelee, mkaone kazi inayofanyika. Kweli usiopingika, hapo katikati kutokana na COVID kazi ilikuwa haiendi inavyotakiwa, lakini sasa tumekubaliana kwamba tunaweka shift tatu, yani 24 hours per day, kazi ifanyike na imalizike kama tulivyopanga. Tulipanga imalizike mwezi Februari mwaka 2024, hiyo kazi imalizike. Siku ya pili nikapata fursa tena ya kutembelea kwenye meli ya MV Mwanza, meli ambayo imejengwa kwenye chelezo ambacho gharama yake takriban shilingi bilioni 37 na meli ile gharama yake takriban shilingi bilioni 91. Nimetembelea meli ile kutoka chini mpaka juu, na ndani kule kuna kazi kubwa sana inafanyika, na ni meli ambayo itakuwa ya kisasa. Meli hii itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1200, mnajua, mizigo tani 400 na magari 24, na itakuwa na abiria kutoka daraja la kwanza, la pili, la tatu mpaka la VIP, mpaka kutakuwa na ukumbi wa mikutano. Kwa vile ni meli kubwa na meli ya kisasa, na kazi inaendelea, haijasimama. Kazi inaendelea na kazi haijasimama. Wanaopita wakipotosha wanapotosha, lakini ukweli wenyewe kazi inaendelea. Kazi kubwa tulionao sisi sasa Pale pamejengwa chelezo. Kile chelezo tusipokuwa makini huko mbele hakitotumika, kwa sababu chelezo, unaweza kuwa na chelezo, unaweza kuwa na vifaa, lakini bila manpower, watu, hicho chelezo hakitokuwa na maana.
Akishukuru kwa niaba ya wafanyakazi na taasisi zote, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji Marine Services Company Limited ndugu Philemon Bagambilana amesema watafuata nyayo zake kwa kuchapa kazi na kutimiza malengo ya serikali kama ilivyo azma yake.
Ni kushukuru kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa taasisi zote za ujenzi na uchukuzi kwa muda uliotenga kwa ajili ya kufanya ziara kujionea miradi ya maendeleo na utendaji wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara yako kwa ujumla. Kipekee tukushukuru kwa jinsi ambavyo umetenga muda na kutembelea kila eneo. Jana ulitembelea kwenye meli kama ulivyosema, na kama ulivyosema ni mtaalamu wa meli, hakuna eneo usilolijua. Na tukushukuru kwa jinsi ambavyo umetupatia maelekezo ambayo kwetu ni kuyafanyia kazi. Tunashukuru kwa sababu umeweza pia kujionea hata changamoto zetu, na kama ambavyo umetoka kusema sasa hivi, kutokana na michango ya wafanyakazi wenzangu, kuna maelekezo ambayo tayari umeyatoa ambayo ni ya kufanyia kazi moja kwa moja, lakini na mengine ambayo umesema unayachukua kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Nisichukue muda mwingi, maana najua umechoka tangu umekuja, umekuwa kwenye ziara na siku ya leo umezunguka sana, lakini nikuombee afya njema na nikuhakikishie kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu kwamba tunayafanyia kazi maelekezo yako kuanzia sasa, na hakika tutaonyesha uzalendo hali ya juu, kwa sababu tunajua kwamba wizara yako ndiyo ambayo ina bajeti kubwa kwa maana miradi ya maendeleo, na wananchi wanatuangalia sisi ili kusudi waone tija ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali.
Akiwa jijini Mwanza, Mheshimiwa Mbarawa alifungua kikao cha mashirikiano sekta ya uchukuzi kati ya Tanzania bara na Zanzibar, kisha akakagua maendeleo ya ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu, mradi wa daraja la Kigongo Busisi na maendeleo ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Naam, jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.